Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Tunavyozungumza sasa hivi hii leo tarehe 26 mwezi ni wa pili mwaka 2025. Mimi ni Mkenya ambaye niko na furaha na nina imani na wewe utakuwa na hiyo furaha. Kwa nini? Mahakama ya Rufaa, Court of Appeal, siku ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025 iliweza kukataa ombi la wabunge kujiongezea pesa za allowances. Unajua allowance ni nini mpenzi mtazamaji? Yaani unapata kwamba wabunge wanafanya kazi extra, of course wanapaswa kuweza kupewa allowance, but zile allowances ambazo walikuwa wanataka kujiongezea ni pesa nyingi, na ukiangalia sasa hivi wabunge wale wanalia kwamba uchumi hujaweza kukua, sijui wao waliweza kupata serikali ya madeni, lakini wanataka kuweza kujiongezea allowances nyingi, eti kwa sababu mbunge anapaswa kuweza kuingia bungeni maybe kuanzia saa 2 ya asubuhi aondoke saa 10 jioni. Mbunge akiingia bungeni maybe ako na kazi nyingi, akiingia bungeni by 6, akikaa bungeni by 6 ya asubuhi mpaka 8, those are 2 hours allowances anapaswa kuweza kulipwa. So walikuwa wamesema eti kwamba wanataka kujiongezea pesa za allowance. Maybe kuna vikao vingi kule bungeni kama kipindi cha impeachment, unapata kwamba wabunge wanaanza kuketi bungeni kuanzia saa 12 alafu wanaketi mpaka saa 6 ya usiku. Those are allowances ambazo walikuwa wanataka kujiongezea pesa, eti wakikaa kwenye kikao cha allowance hivi wanajiongezea mshahara, pesa za allowance. Number 2, wabunge wale kupitia kwa shirika la Parliamentary Service Commission walikuwa wanataka kuweza kujiongezea allowance ya nyumba. Yaani unaona wabunge zile nyumba ambazo wanaishi Nairobi, unajua sisi ndio tunawalipia through allowance. So mbunge anapokea zaidi ya shilingi 700,000 per month kwa mwezi, lakini on top of that yuko na allowances. Housing allowance walikuwa wanataka kuongeza ifike 250,000. Imagine yuko na allowance ya sitting allowance kule bungeni, tena wanataka kuweza kujiongezea maybe allowance ya medical. So mahakama ikaweza kukataa kabisa na ikatupilia mbali hilo ombi. Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya mpaka ile kesi ya kutaka kujiongezea allowance ikafika kwenye mahakama ya rufaa ambayo inaitwa Court of Appeal? Hapo nyuma Parliamentary Service Commission walikuwa wamejiongezea hizo pesa za allowance ya housing pamoja na sitting, lakini Salaries and Remuneration Commission SRC ikaweza kukataa. Kipindi ambapo waliweza kukataa wakazuia, kwa sababu sote tunaelewa katika taifa letu la Kenya shirika ambalo linasimamia mishahara ni SRC. Hilo ndilo shirika ambalo linapaswa kujua mbunge anapaswa kuweza kupokea pesa ngapi, allowances ni pesa ngapi. So Salaries Remuneration Commission wakakataa, wakasema kwamba hizo pesa ambazo wabunge wanajiongezea za allowances ziko kinyume na sheria. Parliamentary Service Commission wakakimbia High Court. Walipoweza kufika High Court wakajieleza, High Court ikaamua kwamba sio vizuri kujiongezea mshahara, sio vizuri kuweza kujiongezea allowances kipindi ambapo Wakenya wanateseka. Sasa baada ya uamuzi kuweza kutolewa kutoka High Court, wabunge hawakuridhika, wakakimbia teke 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 teke, wakawasilisha kesi upande wa Court of Appeal, yaani mahakama ya rufaa. Hiyo ni Parliamentary Service Commission. Ilipoweza kufikisha ile kesi kwenye Court of Appeal, koti ya rufaa ikasikiliza ile kesi. Hii leo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025 wameweza kuamua kwamba wabunge kujiongezea mshahara ni kinyume na katiba ya Kenya.
Wabunge kujiongezea mshahara ya allowances ni kinyume na sheria za hapa nchini Kenya. Automatically ni akina nani wameshinda? Number 1, wananchi wameweza kushinda. Number 2, SRC imeweza kushinda. Tunaambiwa kwamba the Court of Appeal has quashed the Parliamentary Service Commission decision to set members of parliament a housing allowance at 250,000 against the Salaries and Remuneration Commission's recommendations. In a ruling delivered by three judge bench and dated February 26th, the appellate court also quashed the Parliamentary Commission's decision that removed the limit for sitting allowances earned by each legislator. So imagine waliweza kujiondolea limit. Maybe kama kwa lisali moja walikuwa wanalipwa 5,000, walikuwa wamesema eti kwamba walipwe 10,000. Hizo pesa zitatoka wapi? The ruling followed an appeal filed by Parliamentary Service Commission, which sought to stop the SRC from interfering with the payment of both house and sitting allowances to parliamentarians. SRC had opposed the increment of the two allowances, claiming that Parliamentary Service Commission approved the incentives outside the constitutional structure of remunerations. The Remuneration Commission, while appearing as a respondent in the case filed by Parliamentary Service Commission, argued that Parliamentary Commission acted out of the law by performing the functions that are exclusively vetted in the SRC hands. Nasikia wapenzi watazamaji, very nice. Very nice. Mimi nimeweza kufurahi. Hata sasa tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutubariki zaidi. Kwa sababu gani mpenzi mtazamaji? Mbunge anataka kuketi bungeni na hatuoni umuhimu wao waweze kujipatia housing allowance ya 250,000, kitu ambacho SRC wamekataa. Mbunge anataka kuketi kule bungeni waweze kupitisha miswada ambayo iweze kawasaidia wananchi, kama vile miswada ya kuweza kuongeza ushuru, alafu waweze kulipwa allowances. Za kazi gani? SRC na mahakama imeweza kukataa. Ladies and gentlemen, just imagine wabunge wao wanajipenda wao wenyewe, si ndio? Wanataka kuweza kujiongezea pesa za nyumba, housing allowance. Wanataka kuweza kujiongezea pesa za kuketi kule bungeni, sitting allowance. Kipindi ambapo sisi matajiri wa hawa wabunge, sisi ambao tuliweza kuwaajiri hawa wabunge kazi, number one, hatuoni umuhimu wao kwa sababu hawaundi barabara, sijui CDF zinaenda wapi. Kazi yao wanapitisha miswada ambayo inawanyanyasa wananchi kule bungeni. Number 3, hawa wabunge hawatusikilizi, wanasikiliza rais wa taifa la Kenya. Uliweza kuona kipindi ambapo waliweza kupitisha kitu ambacho kinaitwa Finance Bill 2024, licha ya kwamba wananchi waliweza kukataa, walimsikiliza Rais Ruto. Just imagine those MPs ambao wanapigania waweza kujiongezea pesa, wale ndio wabunge ambao wanapitisha miswada kama vile housing, SHA and others. Wabunge hawa kama sio wajinga, let me ask you ladies and gentlemen, hawa wabunge kama sio wajinga, mbona wasikae kule bungeni waseme kwamba huyu Wanjiku wa pale chini, wacha tuweze kumuongezea mshahara. Kuna wale Wakenya ambao wanafanya kazi kwenye serikali, kuna wale Wakenya ambao wanafanya kazi kwenye makampuni. Mbona hawa wabunge kama wao ni watu wazuri hawajaweza kuketi kule bungeni tuweze kusikia wameleta mswada wa kutaka kuongezea wafanyakazi mshahara? Mimi ningekaa mbunge mwenye nilikuwa nataka zile pesa niweze kuongezewa za housing and sitting allowance. Number one, tungeenda tuitane tulete mswada wa kuongezea mwananchi kitu ambacho kinaitwa mshahara. Wananchi kwanza waweze kuongezewa mshahara, wale ambao hawana kazi waweze kupewa kazi. Unanielewa?
Wale ambao wako na biashara tuweze kuwaundia mazingira bora ya kufanyia biashara. Then wananchi wakiacha kulalamika kabisa, sisi kama wabunge, I mean just imagining ningekuwa mbunge, sisi kama wabunge nao tuweze kujiongezea mshahara, kwa sababu wananchi wakiwa wametulia, wako na kazi, mshahara uko mnono, wananchi walalamiki, masomo yako sawa kabisa, hospitalini kuna madawa. Hata mkijiongezea mshahara wananchi hawezi wakauliza, because wananchi watakuwa wanasema hao wabunge wanajiongezea, wacha tu wajiongezee kwa sababu tunaona kazi yao bora. Lakini sasa wamefika bungeni wamezembea. The likes of Oscar Sudi hatujawahi msikiliza, kazi yake ni kupiga piga kelele pale vijijini, lakini kule bungeni hawezi akapitisha mswada ambao utaweza ukawasaidia wananchi. Niko na furaha, hata sijui sasa niweze kusema nini. Mimi niko na furaha baada ya mahakama kuweza kuzuia hao wabunge wasije wakajiongeza mshahara. Kazi yao, kitu ambacho wanafikiria ni kuweza kujiongeza mshahara, huku mama mboga pale chini, kijana wa bodaboda pale chini, wakiwa wanazidi kuongezea ushuru, wakiwa wanazidi kuwaundia mazingira mabaya ya biashara zao. Makampuni yanafunga, wananchi wanafutwa kazi. So mwananchi akifutwa kazi, huyu mtu wa bodaboda hataweza kupata biashara, kwa sababu huyu mtu ama huyu mwananchi alikuwa anategemea kazi ambayo anafanya aweze kupata mshahara ndiposa aweze kulipa mwana bodaboda. Unaweza ukaambia nini mahakama, wapenzi watazamaji? Samanasi narejea na mengi tena zaidi. God bless you. Asanteni sana.